Cha takataka inaharibia watu jina, but na kama nilisha defend Okari came here aka clarify, nikamwambia now you go call out Nyakwar ndamekuiba.
Okay, wacha nikuulize swali tena. Kuna swali hujanijibu. Don, uko sure au kuomba Nyakwar chochote in past?
Swali gani?
Because I see a conflict of ulinyimwa pussy. See, I'm sorry to say that. Nilikuulizanga siku moja Don.
Ah, Kolo, Kolo, listen, listen, listen.
Mama ni ila ngango. Idwaro ngo. Ai bana.
I will tell you, wait, when it comes to women, I have class.
Anyway, Haya.
Yeah. When it comes to women, I have class. Even his yangu, all the girls, all the women that I've dated ever since I started dating, sorry. Niko kwa wanawake niko na class. I date educated women. Mimi siwezi date mwenye ajaenda shule, mwenye akili ni zero.
So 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 who is not educated in this case scenario?
Hapana.
Yeah.
Umejua
Alafu tena mimi, alafu tena
Maka,
nimekuuliza hiyo swali mara mingi sana
wacha nikwambie.
you have fire.
na sababu.
I'm sorry, I'm sorry to say this.
And it's only six,
Mm.
Sio, I'm a Luo, but I'm not even being tribal.
7, 8 there.
I've never dated a Luo. I've never wanted to date a Luo.
Not move. That's why I told you to just go and remove that thing.
Okay.
Eh?
Mhm.
Hata swana.
Ah, eh, eh, nataka kupiwa.
Just porridge very well. Now all porridge, I don't think he can be happy.
It's disgusting.
Mimi nakusupport mpaka upiwe.
And then he tells Mama, Mama,
Huh?
But anyway, it
Yeah, it's it's
this is Mama.
is, you know, kwa sababu hii story kuna mtu asemi kweli hiyo.
it's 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 really disgusting.
It is not about alcohol.
I tell you, this is empty Mama.
It is not about Okari. It is not about sijui nani.
No, Kolo, Kolo.
Mm.
Mama, this is for washing the body.
Mimi, unaona mimi, the difference between me and most of you guys on TikTok, I always dwell so much on the truth, but most of you people muna lies sell a lot, ina attract views, ina attract drama,
This is not for the hand. This white one. That's for the body. Not for the hand.
Yeah, TikTok lies sell a lot.
unaelewa?
True.
But me stacking is a story. Yeah, it sells a lot. So me, I always don't want to be. Afadhali watu wanichukie, but me, as long as I've explained my part, I explained my part, I gave all the evidence. There's nothing wrong that I did. Alafu kuna siku Nyakwar alisema sijui nilimwomba 6000 and hebu nikuulize mimi kama nina text
I think you've been begging her for money.
kama mimi niko na all conversations between me and Nyakwar. I've never deleted one, anyone. Ye mbona conversation yangu kati yake hakuna? Unaelewa? Nyakwar kama nilikuwa nimeomba pesa, sasa angekuja hapa na evidence. It's not bad kuomba mtu pesa. It's not, I'm saying it's not bad.
Oh, ngoja. Conversation yake, conversation yake wewe huko.
Unaelewa? No, we ni, unaona kama mimi na wewe si kuna si tumekuanga tukiongea kwa WhatsApp.
Oh, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja guys, mimi okay, I am a man, Don is a man.
Mm.
Nyakwar anasema nimpandishe hapa. Nikipandisha hapa,
Akikuja hapa na makelele ya takataka mimi nita akuja hapa na heshima.
so nimpandishe bila kelele, si ndio?
Ya akinini kelele nitakuacha naye. Mm.
Maka, you can see the chicken.
Guys, I hate to request Don because unajua we are having just a humble conversation. Na watu wanasema uliomba Nyakwar 6000, Nyakwar alionyesha evidence.
Hmm? Yeah, take it. Maka, you have fire.
Ona, Don, first of all, mi Don kwanza, kitu ya kwanza hajawahi nitongoza.
You have fire. I wanted to stand the fire.
Hiyo naye mtoe kwa akili, hajawahi hata niuliza naitwa nani. Kwanza kitambo tukiongea na yeye alikuwanga ananiita sis. Aya, Don, kwa simu yako kuna conversation inaanzia venye nilianza ulionyesha watu kwa TikTok conversation
Hello?
Ah, that's nice.
nikikuongelesha Jennifer sijui ni nini, hapo chini kulikuwa na voice record kwa hiyo chat. Hiyo voice record ndio watu wanangoja uplay. Wewe una play story ya Cindy yenye ulikuwa unaniuliza about Cindy, nikakwambia I don't even talk to that woman. Ah, Jennifer rafiki yangu hata Kola najua nalala na yeye, nitasema aje I don't love that woman. Secondly, umewahi ni pressure nikukope 6000. Sijui unaruka mbona? Si ulinikopa pesa? Hadi Jennifer alikuwa hadi na evidence ukinikopa 6,000.
Alikupressure.
Wewe unakopa pesa, you are going through a lot in life.
Ngoja. Rudia hapo kwa pressure. Pressure.
Sinilete wewe. Unapitia magumu na unajifanya hapa kwa TikTok eti nini na sauti ya Amerika.
Ko, Kolo, Kolo acha ni Kolo,
Hiyo ingine nayo hiyo nayo nitakutetea. Ah,
Ah,
Kolo.
huyu jamaa Kolo hajawahi huyu mwanaume hajawahi nitaka.
usishuke, ah, don't go, ah, don't Nyakwar, ngoja kidogo, Nyakwar, ngoja, Nyakwar, ngoja kidogo.
Hiyo nayo ninawaambia ukweli.
Ah, Nyakwar, ngoja kidogo, Nyakwar, umekuja ngoja kidogo Nyakwar.
This guy did not even ask me my name.
Ngoja kidogo, ngoja.
Hajawahi nitaka hata hii.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, Nyakwar mute, Nyakwar mute. Sawa, thank you.
Nimemute.
Ah, Kolo, kuna hiyo place kabla uchukue mic, kuna hiyo place akona amesema vizuri, akona evidence nilimkopesha do.
Haya.
Unaelewa?
Maka, you can fan in the heater there.
Kolo, nataka atoe hiyo evidence alafu akitoa nikupatie thao tano right now.
I mean, making the heater outside there so that I can fan the
Hiyo kwa do penye nilimkopesha.
Niko
Amesema ako nayo.
The
nilionyeshana kwa hiyo simu ingine na
Unanipea 5000.
fan in the You don't have even little.
hakuna pesa na then hadi ukaniandikia akaniandikia Kola na kudanganya
Nakupatia sahi. Sahi sahi.
You ready?
wewe mwenyewe juu anajua nilibadilisha hadi ukaniambia you sending me money.
Ah, ah, Kolo.
Jennifer is my witness. Jennifer kuna evidence sasa nimpigie.
But you always have to follow.
Alafu wacha nikwambie kitu kingine wewe the Don King.
Aya, umpigie akutumie. Ah, ah, ngoja kwanza kabla tuende mbele.
Nive Collins.
Ona, si hii kelele haitasaidia. Tuende step by step.
Eh,
Pigia Jennifer sahi
Ah, okay,
ongea haraka haraka
akutumie hiyo evidence.
ngoja Nyakwar, Don King, Don King alikopesha
juu nataka kuna
Ah,
6000 each year.
eh
kabla tuende mahali pengine.
Which year?
6,000 hakuchukua, alikuwa anataka nimpe, nikamwambia sina. Alikuwa anataka, hana pesa yangu.
Kolo, Kolo, ona,
Which year?
You need to make the flour for the porridge mother is finished.
guys, huku nitumia?
Eh?
Last year sikukutuma, sikukuwa nayo.
Guys, haya, sawa. Haya,
Yes.
No, that one is for clever, is for porridge.
sawa. Fanya hivi.
Eh?
Eh,
Oe, fanya hivi basi
That one is not I want you to
eh.
tusaidie.
make.
Tunataka tukunywe hii chai legit.
It's not the same format.
Unaelewa?
That's
Chai
Sasa pigia
something else. Eh?
uliniambia nikukope 6000,
Jennifer, tulia.
Why are you saying that it is the same?
ukaniambia natuma saa ngapi
Huh?
Eh, sawa.
I told you that is
sikukutumia pesa.
Okay,
You
Clever doesn't bring this
sawa. Okay, sawa
motherfucker.
one. Eh?
nimekubali nilikwambia. Okay.
Uh-huh.
Eh,
Now Kolo, I will drop.
You told me to
Those atanitrigger na
Ah, usidrop.
No, I told
drop.
atanitrigger na
him you put very little corns inside there.
Ah, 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 nani Don King tulia.
wacha ni drop.
Don King, Don King,
No,
The Don King
we are having a
no, no. This is very hard.
umeniharibia jina ya kutosha.
I need to shift it again. The machine shift it very big.
No, let me drop.
Eh? When you put the corns,
No, atanitrigger na nitamtusi vibaya.
it will not stick on the.
Unaelewa? She will trigger me na nitamtusi vibaya. That is what they are used to. She will trigger me na nitamtusi vibaya. Niko na hasira, unajua dem nini, niko na hasira mbaya sana na yeye. Huyu mtu mwenye nikimwona hapa mbele yangu naweza maliza. Nilimuomba pesa, Jennifer ako na evidence. Si watume tu evidence.
Ah, Pamela, pole pole. Pamela, kwa kidogo tu. Kuna vita inaendelea hapa, utamwagiwa damu kidogo tu.
We, hakuna we, Kolo sitaki vita. Mimi nataka facts.
Kidogo tu. Haya, Don.
Usiniweke kwa stori za vita, nataka facts.
Haya, haya, nilikuwa nataka ashuke. Don.
Before you go on, tulia, kabla uendelee, tulia. Kolo, I've gotten a lot of advice. Udem sitaki ani trigger niseme tena kitu nilisema. That's what I'm avoiding.
Correct.
If it's gonna be a honest conversation, I'm ready for it. And that's why unaona hata unaongea naye mwambie tulia, listen, listen fast, listen fast eh.
Ah, so, okay, hajakuja na vita. Hata umeona hajakuja na vita.
Hata ukishapa mwambie, ambie Jennifer amtumie hiyo evidence. Unaelewa? Alafu akuje tukunywe hiyo chai. But hizi story, hey, motherfucker, baba. No, no, I don't wanna be part of it. Unaelewa?
Mm.
I don't wanna be part of it.
Umejua na nashindwa Don na venye uko connected unaomba zinakuwa 6000.
Unaona? Haina shida. Maybe Kolo unaweza, oh, Kolo listen. Kuomba do sio shida. Everybody ask for money. Unaelewa?
So do you agree
You want
Hakuna kuomba do sio shida.
ulimuomba 6000?
But
Yeah, yeah, yeah.
Oh.
nimesema I've said I do not agree, but you people do agree.
It's not a lot. Eh?
You people insist.
And when it is finished, I don't want to buy the flour again.
So because you people insist na mnataka kukunywa hii chai na ninawasaidia. In her statement hapa amesema ako na evidence.
Mm.
Anasema ninajua alichange simu.
Okay, amesema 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 let me explain.
Najuaje alichange simu? Na amesema aki nyima nyinyi watu kudeal na nyinyi ni ngumu.
Let me explain. Okay, let me explain what she has said.
Can we just having a conversation is
Let me be honest with you. Let me be honest with you. Amesema amesema while you were asking for the money, Jennifer was there.
me I will mute all time you talk.
That is exactly what she has said. Ama aje comment section? Si ni hivyo amesema ama sijaelewa?
And Jennifer has the evidence. Amesema paka nilimtext. Unaelewa?
Mm, yeah.
So why can't that mbona hiyo evidence isiletwe? Mbona mnakunywa tu chai na by just word of mouth alifanya alifanya alifanya. Haya, kuna mahali wacha nimshike. Mmoja nyakuwa sometimes kwenda shule ni muhimu. Mmoja kudeal na watu wenye wajaenda shule ni it's so hectic. Ah, listen Kolo. Hebu nataka kuona akili yako penye iko.
Mhm,
Haya, hebu sikiza, wacha nikuonyeshe kitu. Tulia tu nikuonyeshe kitu. Wacha nikuonyeshe hii. Kuja Nyakwara nadhani watu ni falo. Anadili na mtu mwenye amesoma bana.
mhm,
Ah, kidogo. Eh, I'm getting there, wacha nikuonyeshe kitu.
mhm. We are very patient. We are very idle. We can wait.
So hizo
Mhm,
where is it? Kidogo tu, let me show this. Na mimi tampatia depression, anacheza na mimi. I can be the number one bully. Huh? It's only that I'm trying to listen to some of my friends. Nisiende deeper into this thing. Aya, karibu nafika hapo kidogo tu, kidogo tu, karibu nafika hapo. Aya, so Kolo, ndio inataka kukuonyesha. So the reason why kuna siku Jennifer alifungua live.
What kind of gun is that one?
Achana na historia ya juzi ya history Okari.
What kind of gun is that?
I think it happened sometimes last year.
That is millet and soya.
Is that a load?
Huko sijui mwezi wa tano, mwezi wa sita. Ilikuwa June, around June eh.
I thought we were looking yesterday, they was somewhere.
mhm.
It comes from America.
Huyo Jennifer alinichamba nilienda kwa Nyakwar kukunywa kukopa pombe.
So any things we can buy. But in Africa it's everywhere.
Unaelewa?
Mhm, nakuelewa sasa.
Yeah.
So they use mostly for breakfast.
So I want to show you this. Yeah. Kidogo. Anakuja kudanganya watu hapa stories za Cindy. Nyakwar thinks people me I'm stupid. Vitu anasema doesn't even add up. This is my conversation with Nyakwar.
Hmm?
Ya white ni yeye, ingine ni yangu. Ya blue, blue tick ni yangu. Aya.
Even I have something again we need to wash again.
This is Nyakwar. Wewe unajua profile picture ya Nyakwar?
We grind again another one here.
Yeah.
I remove now.
Nimemuuliza mambo. Eti uliambia Jennifer nilikopa pombe kwako. Have you read that, Kolo?
Mhm. Wacha nisome.
Is it?
Mambo eti uliambia Jennifer nilikopa pombe kwako. I've never done that. Nyakwar akasema no, hata sijawahi.
Ah, then
I swear, fungua live nikuje, haujawahi kopa pombe. Then voice note, then sawa.
Ah, sasa hii voice note, sikiza, unaona Nyakwar anadhani, unaona hii response is all about Nyakwar, Jennifer. Unaelewa? Achana na voice note kwanza cause nataka niwachezee. But hii response is all about Jennifer. Ebu read, ebu nisome time ali respond Kolo.
You
Angalia time.
Are talking about Jennifer.
Angalia time ya response. The first response yake ni saa ngapi?
Past midnight.
Ni 029, ni 0029, eh?
Mm, past midnight.
Ingine ni 0029, ingine alafu tena audio, angalia time ya audio kidogo.
Half past midnight.
Time ya audio ni 0030. Eh, 0030. Unaelewa? Sasa kwani tuliacha conversations tu alafu immediately akaniambia story ya Cindy. So wacha nikuchezee hiyo audio usikie ya Jennifer. Moja, she thinks people have not gone to school. Wacha nikuchezee hiyo audio usikie.
So this is the okay. Sasa nimeelewa.
Ata anasema sasa hii kitu
Ma,
Sasa nimeelewa.
ati sasa anasema ati hii ati alikuwa ameniambia story ya Cindy aliniambia nataka kukwambia story aliniambia ya Cindy.
help me that for lighting the fire.
Pia niko na evidence kwa karatasi.
Sasa nimeelewa.
Wacha nicheze alafu niwaambie kitu aliniambia ya
For lighter.
Nimeelewa hii.
Cindy. Wacha nike Bluetooth msikie kidogo.
For lighting fire you have a stick, along
Sasa nimeelewa hii kitu vizuri sasa. Kwa hivyo nilipatana na uliulimi kwa bloggers.
Tulia kwanza. Moja anadhani watu ni wajinga.
Okay.
Kidogo.
This chicken needed to be burned a little.
NB.
That was not well.
Go and buy some gas with a little
Hapa na support mpaka muone.
You can go now. You can go now with sausage so that when you come I make because I want to cook it now.
Kidogo tu nicheze. Which one is this? Is it NZ?
And I want also who left it here.
Wacha niwacheze hii audio.
It's Irona. I want also if you find banana, whoever is asking
Bitika.
Mimi marafiki za TikTok.
banana and you don't have.
Ah, wacheni mimi niwekwe tu vizuri na wamama, niko sawa. Eh, marafiki za TikTok hapana. Acha tu niwekwe.
Banana and you don't
Pale naweza patana na mama labda kwa kuniweka. Yeah, I cannot.
I have something to light the gas.
Eh, labda iwe mimi.
To light. You can come with it. Whoever had one, but I don't know where he put it.
Wacha ni connect Bluetooth kidogo tu.
Take your time, take your time.
And where he bought it.
We are very idle. Very much idle. We are very idle.
'Cause nataka sound ikuwe kubwa 'cause hii sound lazima itakuwa hamtasikia vizuri.
Hii marafiki za TikTok hapana. Hakuna urafiki yenye ya TikTok inakaanga bila maneno. Hakuna. Hata mjaribu kuwe marafiki aje.
X8 connected. Aya, sa I think it's connected. So wacha nicheze. Aya. So this is the audio.
Aya, watu wanasema you play that audio, you press the audio watu wakiona.
So audio iko Wewe, it was on a simu nilikuwa na converse nayo na Nyakwar kwa hapa, ni hii inatumia TikTok. Hii nilirecord nayo. That's why nimekuonyesha picha. It was a recording. Nilirecord, nilika nikarecord.
Bas, let me ask you. What is the audio pale kwa hiyo audio talking about?
Si ndo nataka kuweka usikie.
Is that audio the same, the one you want to play? That is now where the bone of contention comes in.
Listen, even for evidence purposes, unaelewa? Let me play for let siko kwa recordings. Let me play, usikiza Kolo. Let me play usikize, then I will meet with you. I've not deleted any conversations between me and Nyakwar. Nikutakutana na wewe, nikuonyeshe WhatsApp yangu na Nyakwar. It is still the same same audio.
Okay, play what you have first. Then we see, we judge.
Sawa. Kidogo tu takuonyesha hizi vitu zote kidogo tu uone.
Ama unaweza enda chai kwa hiyo WhatsApp yako uniforwardie hiyo audio kwa WhatsApp yako. Hii
Wacha nikuforwardie. Then let me do that right away.
Yes.
Alafu nichezeshe.
Just screen record.
Hiyo utakuwa umenisaidia.
Screen record while you play that audio because we want to see, is it the same that was sent at half past midnight on the
Wait, Kolo.
Kolo, for clarity purposes, eh? I'm saying this. Hii chai bado inaendelea. Let me play it, then listen to the audio, alafu nikutane nawe nikuonyeshe chat zangu na Nyakwar. Then you also listen to the same same audio.
Okay, play.
Unaelewa?
Play.
For clarity purposes for your viewers.
Play.
Unaelewa?
Play.
Ah, kidogo tu, acha nione kama kuna vitu zingine bado nisikie kidogo.
Mnichangie dishwasher.
Tumeonana na wewe one week, no dem niongea na yeye 2 weeks. Mimi siku hizi siongei na watu nione kuwake. Kwa hiyo wacheni kuniweka kwa mambo zingine haziko. Ulisahau vile ulisahau, nikakupigia kesho yake ukaniambia nilete bill, na hivyo ndo tukamalizana mi na wewe. Asinitaje juu nikifungua live hata
Ni hiyo guys, ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
So let me ask tulia,
Ah, ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo. There was something I was listening to guys.
tulia, tulia.
No, guys, on this one, ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Kwa mtu mwenye anatumia akili, can it be fabricated?
No, there is something, there is something I was listening to, especially hapo kwa hiyo bill.
Can it be fabricated? TikTok imebeba maduanzi.
Ah, Don, nyamaza.
What?
Usiku baya guys, sawa. Okay, play that audio again. Hebu play audio again.
Tutaplay 100 times stardust. Kuna mtu hapa hata believe bado. Hapo.
No, there's something I want to listen to. Just play it one more time.
Wenyewe inakuanga mingi. Huo mdem hata simuongeleshangi by the way. Nilata wewe tumeonana na wewe one week, no dem niongea na yeye 2 weeks. Mimi siku hizi siongei na watu nione kuwake. Kwa hiyo wacheni kuniweka kwa mambo zingine haziko. Ulisahau vile ulisahau, nikakupigia kesho yake ukaniambia nilete bill, na hivyo ndo tukamalizana mimi na wewe.
Ni hiyo guys. Hapo tu kwa bill is what I wanted to listen to. Stop.
Asinitaje juu nikifungua live hata
Wacha tu. Ni hiyo. Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Does it have anything to do with Cindy?
Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Does it have anything to do with Cindy?
I was waiting for the word hiyo bill. The word bill ni hiyo tu. Ni hiyo tu. Guys, it is the audio.
Na nitakutana na wewe, I show you my WhatsApp between me and Nyakwar.
You don't have to don't nimeenda shule.
Utaiona.
The word audio.
Aya. So what aya, what Nyakwar
The moment amesema hiyo bill mambo because you are discussing about the bill issue.
what Nyakwar
Sawa.
ah Okay.
Eh.
So what Nyakwar, and that was first of June. So what Nyakwar talked to me about Cindy, wacha nikuonyeshe kitu Nyakwar alitumia Cindy, wacha nikuonyeshe nionyeshe. Sasa ya Cindy tunaenda hapo kwa Cindy. Unajua sometimes mimi ni mtu mimi niko na akili zingine dealing with these people najua because at some point nilijua hawa watu kwa enemy, so naekanga evidence.
So guys, ni venye Nyakwar hajasema anything mbaya kuhusu
Network yangu ama? Guys, is it my network? Is it my network? Kama ni nani? Comment section, is it my network? Ni network yangu hapa? Okay. Okay, sawa. So wacha nionyeshe, mmoja nyinyi mnataka kinga kunywa chai zingine hata za takataka. So wacha nionyeshe nini alinitumia ya Cindy. Na evidence bado iko. Kuje. Nishapata, mumgoja kuje. When was this? I think this was around 17th of July or something. Mumwambie akuje. Ah, huu ni karembo kutoka hapa. Amedrop ama bado yuko live? Nawambianga sometimes mkikunyonga chai, be patient and listen to some of the things. Net yake ya Nyamira bas. Ameshuka. Mimi sijui hizi madrama sijui nini. Ah, I will never want to involve. Mimi kama utakuja kusikia ukweli yangu na ukweli yangu nasema pole pole.
Pole.
Unas, unas,
So guys, nilikuwa na explainia. Nilikuwa na explainia. Hapo the issue was Donald alisema ameuliza ni aje, kwani uliambia Nyakwar nilikopa pombe? Nyakwar akajibu tu vizuri, eti hapana, hatujaongea naye.
Uliambia Jennifer sio Nyakwar.
Aliambia Jennifer. Nyakwar naye akajibu hapana, yenyewe hatujaongea for 2 weeks now. Sawa. So Nyakwar alijibu tu vizuri. Haya, so wewe ulikuwa unaongelea Cindy ameniliko.
Haya. So kitu yenye Nyakwar shared, unanisikiza Kolo?
Eh.
Okay. So this is what Nyakwar shared to me about Cindy. Wacha nikuonyeshe. Evidence iko kwa karatasi.
Cheka hii video ya Cindy akidarwa kwa club. Hii ni video ya Cindy akidarwa kwa club. Nataka kuwachezea. Nyakwar ndo alinitumia. I did not even ask her to send it to send it. Alituma. Ah, wacha niwachezee hiyo. So this is Nyakwar. Unaona yeye ndo alituma.
Na Cindy ako wapi?
When
Sioni Cindy hapo.
Hebu wacha niende tena kwa screenshot ni wacha nirudi kwa WhatsApp nipige nijue ni when. Nawapigia picha tena kwa zime hide. Wacha nirudi nipige. Naonyesha tu sahi sahi. Kwa sija delete kidogo.
Mr. Gangi Amani. We mnibaie usi nini dishwasher. Siwezi kuwa na shida naosha vyombo. Mnibaie dishwasher. Sawa? Kama mwezi nibaie dishwasher napigia Mal Sonko. Juu sasa nitasha naosha vyombo aje na wasichana wako hapa nje. Kama mtu hataki dem, si unabaia dishwasher. Hmm? Lakini sasa dishwasher naye itanioshea vyombo 30 minutes, vyombo naweza osha na dakika 2.
So, Kolo, ndio nimepiga picha ya when, so ndio nimerudi nikapiga, though haijatoka clear, but I hope you'll be able to see the date. Unaona? It was 11th of June. I hope unaona. Yeah, 11th of June. Yeah. So that was 11th of June. So can I play the video note? Because I think most of you mnajua the video.
Play the video.
Ah, acha niwachezee video. Niko mbali, acha niende niwachezee kidogo nitafute.
Mtu anasema ati recording calls is illegal. Hizi America. Hata Mike Sonko huwa ana record rais.
Waambie mwenye amesema hivyo mwambie nimesema takataka yeye aenda nisu. Nimemprovoke aenda nisu.
Mtandao umesikia? Takataka wewe ndio msu.
Kama ni mtandao tena mwambie nimemwita matako yeye.
Amesema Ulundume nini?
Sijasema Ulundi Meru, nimesema matako.
Ah, ni ni ni, ni ameandika hapa chini Ulundume.
Hiyo Meru umeongeza.
Ni ameandika hapa chini.
Ah, sasa mwambie nimesema sawa, imeisha hivyo. Sasa hiyo inamaanisha hizi fanya kitu yoyote.
Haya.
That's a coward.
Haya.
Here's the video, here's the video, here's the video, here's the video. Here's the video.
Lando ba hii imenitosa mwaka yote. Nikutumia hiyo video. Hii imenitosa hii the whole of this year. Huyo ni siri na taro hivyo.
Sasa yeye ndiye alinitumia.
Lakini si hii naye ni mali ya umma. Wa. Aha, endelea. We, nani Janabi, umeona bibi yako? Ya waime. TikTok will destroy marriages.
So
TikTok will destroy marriages.
Aya.
Imagine uko na demu yako alafu mtu anakurushia hiyo video.
So okay, so let me tell you what's going on, Kolo. Let me tell you what's going on, where all this beef started when you analyze, eh? I've never had any issue with these two ladies, eh? I've never had any issues with these two ladies. Unakumbuka nyakati ya sijui Matangi Otuoma. I was in Kisumu na penye nilikuwa nimetafuta kina Chicha walale, ilikuwa ni Milimani. Then Nyakwar called me. NAI. Nyakwar called me nikuje niwachukue. Alikuwa na Jennifer alilala kwa lodging nyingine huko Kondele. Hiyo lodging Mama Lando analalanga huko. Unapimwa.
Hey! Umesema.
Nyakwar walilipiwa trip wakaenda kulala kwa lodging Kondele. Wa? Juu nakumbuka hiyo trip nani alilipa, nakumbuka mpaka mtu alituma mpaka pesa ya gari.
Yeah, hapo Kondele hapo. Yes. Sasa walinicall niwasaidie.
Wa?
So I happened to be in Kisumu, nikasema ah, sisi wako Kisumu wako home. Wacha niwasaidie. Nikawachukua nikawapeleka kwao, tukaenda kwa kina Nyakwar.
Walala Kondele.
Unaelewa? Tukakaa hapo for sikiza, Kolo, sikiza hii story. Tukakaa hapo for almost 2 good hours akifanya vitu zake.
Nakusikia.
Unaelewa? After that walikuwa wananuka, wako na manguo wako wamechange, walikuwa wananuka jasho vibaya sana. So they needed where to buy clothes. Nikawapeleka kwa beshte yangu penye anauza manguo Kisumu, inaitwa Emirates Collection Kisumu.
Don, you are personal sasa. Aha.
Wake, oh. No, but I'm just saying what is there. Walikuwa wananuka, bado walikuwa wananuka jasho mbaya. So nikawapeleka
Umesema Nyakwar na Jennifer walikuwa wanuka jasho.
Walikuwa wananuka jasho mbaya, na hata Jennifer nguo yenye alivaa alikuwa Jennifer sijui alikuwa anakaa aje, unaelewa? So nikawapeleka huko, then they bought clothes.
Ni mbaya. Weka mawe.
Alafu kidogo kidogo, sikiza, kidogo kidogo wakasema wanasikia njaa, nikawapeleka kukula penye wakina Chicha alikuwa analala. Unaona huyo penye niliwapeleka, the owner of that place alisponsor watu wengi sana kwenda matanga including me. Unaelewa? Tunakumbuka, si unajua Doti, si unakumbuka Doti venye siku hizi amepotea.
Eh.
Yeah. That Doti alisponsenga Chicha, akina Evans nani, so akaenda kukula hapo.
Ya, matange tuma karibu kila mtu alipiwa fare na transport ya kwenda.
After that Kolo, yeah. Sasa after hapo wakasema wakabook ndege, walipiga piga masimu hao wanaume wa TikTok wakatumia do, wakabook ndege.
Okay.
Unaelewa? So then I took them to the airport. Remember they were even going to miss their flight.
Hey. Uh-huh.
Ni ile mbio niliwakimbiza nikawakimbiza airport.
Guys, evidence kwa karatasi. Uh-huh.
So all that time nimewazungusha Kisumu. I did not even ask them a single cent for fuel.
Oh, you are using your car that time.
Drop them nikapigia Gwaere. Yes. Haya. Kidogo kidogo anakuja kufungua chai, ati Don alikuwa Kisumu, alikuwa njaa mpaka tukamnunulia chakula.
Eh, nilisikia hiyo chai ati wewe ulienda kuomba chakula eti umetrek sana uko njaa.
You remember? Yeah.
Ukawaomba chakula.
Wakasema wali yeah.
Walisema ulikuwa njaa ukaomba chakula.
So yeah, so kitu wenye wanasahau, nikakuja hapa nikafungua live nikaonyesha evidence yangu ya payment ya chakula. Nikaenda nikaitisha payment yao wenye because those people are my friends. The owner of that place is my friend. He was a very good friend to my late brother, waliishi pamoja States. Unaelewa? Nikapata hizo code za hiyo M-Pesa yenye walilipa nao food. Nikakuja nikawachapa 10 nil. Nikamwambia tafadhali, hapo ndo nilianza kwa personal na Jennifer sasa. Unaelewa?
Eh, walikuwa wamesema wewe ndio walikulipia chakula.
Ah, so basi niliprove hapa, nilileta evidence nikamalizia hiyo story. So ikaendelea endelea. So there's a time called it was my birthday. So hata wewe mwenyewe si kuna time nilikwambia kuja unisupport, nataka unipatie maziwa, bread. I told you that. You remember?
Yeah, I remember.
Yeah. Ushafungua live kwa kuja kunichamba ukaniambia Don, si unafaa host birthday na pesa yako, mbona unataka usaidiwe? You've never done that. So nilikuwa paka hata kwa platform ya Jennifer nikamwambia so nataka kwenda kufit. Anasema ati nilienda children's home. Nilienda tao kukula lunch na street families, wale machokosh. Na nikamwambia Jennifer, so nisaidie kwa hata box moja box mbili kwa platform. Like sitacheza match, nataka tu I just have lunch na ma street families. Aya, mimi hata hakunisaidia nobody from kwa hakuna mtu yote kutoka kwa platform yake alinisaidia, but my friends hapa, kuna beshte yangu hapa alinipikia food worth almost 100,000 akahaya watu akalipa, mwingine akanibuyia masoda, mwingine akanibuyia maziwa. Tulispend almost close to 300,000 shillings from my friends. Sasa baadaye anakuja kunichamba ati huyu jamani masikini hata hawezi tumia pesa yake, anakuja kuomba pesa, anaenda children's home, informations that are not even true. Haya, nikakuja nika retaliate. Akaanza kusema mimi naendanga kusimp kwa inbox ya Chiri kuomba Chiri pesa. Si unajua Chiri?
Ule shire wake.
Unajua Chiri? Ya huyo Chiri wake, unasema huyo Chiri wake.
Ule Chiri wa Jennifer.
Huyo Chiri wa Jennifer. I went to that Chiri nikamwambia wewe, pesa gani nilikuomba? How do I even simp to your inbox? Mbona rafiki yako anasema hizi vitu niweze mkataza? Chiri ananiambia Don, usiniweke kwa hizo maneno. Nilileta Chiri paka hapa kwa hii platform. Tukatoa paka ma screenshots za DM. Unaelewa? So mpaka mimi nikashangaa hao watu wako na issue gani na mimi? So kitu hiyo time ya kwanza sasa yenye Jennifer kaanza kuwa personal ni ile time ye kufungua we sikuenda kwa baya ya Jennifer, nilienda kwa baya ya Nyakwar.
Unaelewa, Kolo?
Mhm.
How comes Jennifer anajua nilienda kwa baa ya Nyakwar na anaanza kunichamba nilienda kukopa pombe? Nyakwar must have told her because Jennifer was not there.
Oh.
Unanielewa?
Okay, now I am getting it. Uh-huh.
Sijaenda kwa baa yako na wewe unanichamba ati nilienda kwa baa ya Chicha kukunywa pombe ndio not there, which means Chicha si alikwambia. So what do I do?
You have an idea about it.
I call Nyakwar, wewe. Yeah, I call Nyakwar, we I was at your place. Na tulitoka hapo kama tumelewa paka tukatafuta mtu wa kutudrive. And I forgot Nyakwar paka Nyakwar can call the next day. Hey Don, mmoja ulisound kasema wewe hebu nitumie bila haraka because nilijua watu inaweza chambwa ni story. Then I paid instantly. Unaelewa? So nikauliza and I'm like, how comes Jennifer knows that I was at Nyakwar's place? And when Nyakwar pia ni Nyox. Honestly speaking alimwambia maybe nilienda kukopa pombe. Unaelewa? Because huyu atanichamba aje na story ya pombe. Haya, story ya Okari, let me tell you, wewe na wewe ulikuwa kwa hiyo live. How did this thing start, story ya Okari? Mulikuwa kwa live, Jennifer alikuhost.
Oh, Alimwambia hivyo kweli.
Huyu ako na network mbaya ama ni mimi? We, sinadhani uliama Kayole penye kulikuwa na shida network. Whose network is it? Mine or his? Ni network yangu ama yake? Okay, so jamaa alishama kwa Kayole penye kulikuwa na shida network. Kwa hiyo tumia bundles kama una wifi ni mbaya.
Ah, na pia data. Endelea.
Acha ni nyalo. Tumia data. Anaishi basement ya garage.
Unanisikia? Si mimi nakusikia.
Eh, nakusikia. Sasa. Haya, unanisikia?
Haya, sasa unaona hiyo siku nilikuwa live tu. Uh-huh.
Haya, nakuja kwa siku ingine. So kuna time ulikohost Nyakwar, hii time ya matanga mali safi. So I want to tell you how this issue started. Sasa vizuri, kakuja kwa moto. Hiyo time ulikuwa umecohost Jennifer, ulikohost Nyakwar na mkacohost na nani tena? Ilikuwa ni Mashir kama nani?
Eh, Mashir.
Haya, sasa mulikuwa mnachamba mali safi na hiyo matanga yake. What did I do? Nikaenda kwa nini? Nikaenda kwa live ya nani? Nikaenda kwa live ya Nyakwar, nika comment. Yaani nyinyi Wajaluo, Mjaluo mwenzenyu amepata shida ndio here saying so mnafanya mnasema vitu za ujinga. Hapo ndika trigger Nyakwar. Akakuja kusema Kolota Don iko hapa Don, sijui sitaki kusema hizo vitu zingine. And you know what she said. Hapo alafu Jennifer pia akaingililia. Eh, sijui ilifanyika and I'm like okay. Jennifer anaingilia, she was not there. But she knows everything that happened there. So what does it mean? Nyakwar alichoreograph vitu na Jennifer wakuja waseme hapa online. And that is when the issue started. Yeah. We, subai hata data. Wacheni na hizo wifi zako. Umenielewa? Eh, huyu jamaa kuna wifi ya matakataka. Sasa mtu akikuja hapa kuniita shoga, sasa we ukiniita kuja kuna shoga, kwani kuna trauma? Babaka alikuwa shoga, kuna trauma, nadhani kila mtu alikuwa shoga. Ukikuja hapa kuniita shoga, shwali ni trauma umeniletea, babaka alikuwa shoga, so uko so traumatized, yani mpaka kila mtu tu mwanaume wote tu ni shoga.
Sasa sawa. Sasa tuko sawa.
Unakuja kuniita shoga hapa.
Endelea sasa.
Ala.
Mhm. Endelea.
Because, yeah. So that's it. So hiyo story sasa ilianza hapo venye muliko host. So akapanga panga mauongo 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 mauongo. Unaona? And I want to tell them this. And I've told you guys this for the longest time, including you, Kolo. Ile siku mtastruggle sana kutafutanga machai zangu hii TikTok.
Me, I know very well hakuna makosa nimekosea mtu hapa. Ninajua venye nina operate TikTok. Kama ile siku cha yangu kuna kitu nimefanya chai ni legit, mtakunywa hapo, nitabebea mkono juu. But hizi uongo uongo ya kukuja kupaint jina ya mtu sijui just to kupata views, stories it trend and all that, then it's all good. Tunakunywa tu na tunasonga. But mimi evidence will always be kwa karatasi.
Haya, sasa Nyakwar amesema ni up aclarify kitu.
Kwani kitu haifanyi?
Uko sawa na hiyo?
No, I don't want to be in any space no mwanamke. I don't want to be in any space no mwanamke.
Haya. Sasa swali lingine sasa, mimi umejua mimi na nakuanga very very specific. Kuna pahali uliwahi kusia
Anaweza uliza huko, anaweza uliza huko chini kwa comment section alafu uniulize what's wrong with this thing, because atani trigger and I will say the kind of things that will also bring me problem because kwa hii TikTok I have friends that wanani respect. I've had phone call conversations with other people. There's some like I don't want to dem atani trigger, sitaki ani trigger because wacha nimalize, wacha nimalize because akini trigger.
Ngoja, it means it means kuna vitu najua.
No, we, wacha nikwambie. Unaona mimi ninajua Nyakwar 80%. She doesn't know anything about me. I know her 80% and she doesn't know anything about me. Even one, hata moja hivi hakuna yenye najua.
Lazima
Na mimi ninamjua 80%. So I don't want to be in any conversations because yeye, she's not that kind of person uta have a decent conversation na yeye. Na venye sasa niko na hasira naye akikuja kuni disrespect hapa, she will trigger me and I will say the kind of things that I can regret a minute after. So what am I supposed to do? Wacha nijishield. Akuje anaweza rant akikuwa na wewe ama afungue live yake akirant.
So umesema okay, we are just confirming for the last time. Umesema Nyakwar is not your class.
Kwa nini nini? No, she's not my class.
Aya, that one is now recorded. Umesema you only date learned women.
Absolutely.
That one is now recorded. Umesema hujai kopa pombe kwa Nyakwar Janeko.
Absolutely.
That is recorded. Umesema hauna Umtamani kwa njia yote.
Mimi nice. Hata wewe sasa, hata Nyakwar mtu mwanaume yule, a normal man anaweza tamani Nyakwar, honestly speaking, just a normal man. Maybe wale wanaume desperate.
Na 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 na, na, na si Zaka Pela alimtamani ama Zaka Pela ni mwanamke?
Nani huyo?
Zaka Pela si alimtamani? Sasa unacheka nini? Hiki TikTok si mko na ujinga. Haya, sasa do you have any personal issues with Jennifer?
Pardon?
Anakuchukia 1 million percent.
No, I've always said hata kama ananichukia it's a problem. Mimi simchukii. Hate is such a big word. I don't hate people, but I dislike people. Unaelewa? For her, I dislike her. Like nikianza kumchukia, I'll be carrying that burden. Unaelewa? Sasa naweza kuwa mgonjwa na hata simjui. Unaelewa? Hakuna kitu ananisaidia nayo. Unaona? So kwa nini nianze kumchukia? Why should I carry that burden of hate? So me, I was brought up with my mother, don't hate people. Just distance yourself with them. Yenda atacarry hiyo burden ya hatred, itamuumiza bure. Ananisaidia, tunamjua simjui. At least Nyakwar I know 80% of Nyakwar. Yes, simjui. Unaelewa?
So umesema maisha ya Nyakwar uko nayo kwa fingertips.
Kabisa. Na I know 80, I know Nyakwar 80% of Nyakwar.
Anyway, ni sitaki kuuliza swali lingine hapa. Nyakwar atasema ni kama
And this is what I said, and this is what I said. Aniheshimu ni mheshimu, akikanyaga ninaendelea.
otherwise
Unaelewa? Yeah. Anyamaze ni nyamaze.
Nyakwar Janeko, umesikia? Nyamaza nyamaze ama ukanyage akanyage.
Yeah. And if she's ready, and we umejua mna bully TikTok. I can be Nyakwar ni kelele tu ndako nayo. Umejua ni kelele. Ba, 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 ba. Wewe me I can hurt you in silence. I can be the greatest bully you've never seen in your life.
Ah.
So achana na mimi, niachane na wewe. Baki kwa space yako, ni baki kwa space yangu. So if there were those, Kolo nikuulize, how many times have I had issues with you?
Okay, so
Unaelewa? Mpaka hata tukakuja Tunakorofishana kwa simu, but sometimes tukikuja we have decent conversations. Unasema part yako na kusikiza, unasikiza part yangu. Hii story, unajua mimi siko, I'm not good at kwa makelele. Hawa wasichana tu ni mdomo tu, kelele kelele mingi. You cannot even listen at what they are saying. Just trashing people's name. Oh, kuma matako baba baba. Mimi hapana.
Are you not afraid?
Sema yako, niseme yangu.
Are you not afraid that wanaweza kupeleka kwa mganga mambo yako isambaratike?
Ai, wewe, wacha nisonge kwa kamera hivi. Ona, nimesonga kwa kamera. Waende kwa mganga, maneno yangu isambaratike. Hapa mtaitoboa. Sisi ni watu tulitengenezwa. We are good.
No, I am asking that because kuna conversation nilisikia pahali, Kuna conversation nilisikia pahali wanaweza kusambaratisha.
Wewe ndio nimesema. We listen, Waende kwa mganga. Listen, sisi ni watu tulitengenezwa, tushatishwa na uganga even before TikTok. We are surviving. The only person mwenye anaweza kutusambaratisha mimi kama binadamu ni ule Mwenyezi Mungu mwenye ako juu, unaelewa? Mimi niko sawa hapo, na utajaribu, watapiga matiti kwa kuta, wataenda watoe manguo, warukeruke nini nini, wacheze kwa mariva.
Ah, sasa Just before nipandishe, nikipandisha akianza kelele namshukisha.
Hakuna.
Sawa?
No, I don't want to be with any space. Sitaki kuwa kwa space yote na yeye.
No, she has said hata shout. Nimemwambia si shout.
But I've said I don't want to be in any space with her.
What? So you fear women nowadays?
Yeah, I fear women. Let it be yes, I fear women. I've admitted I fear women. No, but in fact, I fear Nyakwar. Namwogopa. Hey, wewe. Wewe unataka kuletea shida. Mimi naogopa Nyakwar. Wewe unataka nirogwe. Eh? Eh, mimi naogopa Nyakwar. In fact, nikimuona nitakimbia.
Nyakwar alisema anakuwaga na Nyakwar alisema ako na shanga kwa shingo ya Yesu mrogi.
Hey, wewe unanitisha. Eh, wewe. Eh, mimi naogopa. Mimi hata naogopa. Eh, mimi naogopa. Nyakwar pole. Nyakwar pole. Pole aki Nyakwar nisamee pole. Aki pole. Pole. Aki pole pole nisamee. Samea mimi, pole pole. Sitarudia tena pole.
Wa? Don ni kama kuna kitu anajua.
Yes, I'm a coward. Mimi hakuna kitu najua. Pole. I'm a coward. Yeah, nimekubali I'm a coward, I'm a coward, nimekubali I'm a coward, I'm a coward.
Na hii time kidogo Umejua Nyakwar, kwani Nyakwar ameropoka maisha yake aje?
Pole pole pole. Sasa
Hmm? Hmm?
Sasa we Kolo, si I thought nini nishamaliza hii story. I beg to leave now. Kuna mali nakimbia. Time yangu inasonga. Utamleta hapa muendelee na chai. Ah, poa.
Alright.
Everybody's doing well?
Yeah, but you look beautiful. Why?
Wow. Hey.
Yeah, she looks very beautiful.
Ah, ni Atoti huyu amekuja na akaunti ingine.
Hii ni yake siku hizi.
Ah, ni yake. Kumbe ni Atoti.
Of course ni Atoti.
Asu.
TikTok depression. Huko na hakuna chai jameni.
Ah, kumbe ni Atoti.
TikTok depression nimemuona.
Wachana hata tu hata wewe msiongee kitu mbaya, hata tu brag alafu aende kutuanika.
Ah, wacha na mama kuku. Mama kuku anakuanga tu mwende wazimu.
Tena umemtukana.
Mm-mm.
Megan, Megan, thank you very much.
Na si ni ukweli mama kuku anakuanga mwende wazimu.
Megan, thank you very much. Ume add Atoti. Atoti, wache nikuulize. Atoti wangu.
Niulize. Niulize.
Atoti wangu.
Yes, ama unisikii?
Nakusikia shasi wangu, sinakusikia. Wewe unanisikia?
Yeah, mnanisikia?
Atosh, how are you doing?
Peace and love.
We, ulikuwa furugu wapi?
I don't care. I sleep at night. I wake up in the morning. I live my life. You know, if you live life of TikTok, you will be never go ahead. So I don't really fight.
There we go. Yeah, that is a true story.
You know.
That is a
I wake up in the morning. I see me in the glass. I smile. I'm not sick. Thank you, Father. Amen. Bye. I don't care life of people, bwana. If you live in the life of people, you will always fight that person because that person is more than you.
Yeah, there we go. Mm-hmm.
Just a moment. Just a moment, please.
It's okay. It's okay, Atoti. Megan, thank you very much.